Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kocha wa klabu ya Young Africans huyu si mwingine ni Miguel Gamondi amesema pamoja na kwamba atawakosa mastaa wake kwenye mchezo wa kesho, bado wapo tayari kuhakikisha wanaibuka na ushindi. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia ama tunakwenda kumulikia kuhusiana na taarifa hii. Lengo letu ni kuweza kukuelezea kuiunaga ubaga kinachoendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nazikusanya taarifa zote zinazohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Lengo letu ni kwamba kila taarifa ambayo inajiri kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo basi isiweze kukupita kwa namna yoyote. Ili isikupite, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Kila taarifa ambayo tunaiweka wewe utakuwa kwanza kuhabarika. Sasa leo kama nilivyokuambia kwamba kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans, na hapa inakutana kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye huyu si mwingine ni kocha Miguel Gamondi, ambaye amesema pamoja na kwamba atawakosa mastaa wake kwenye mchezo wa kesho, bado wapo tayari kuhakikisha wanaibuka na ushindi. Lakini Yanga ambayo ndiyo mabingwa watetezi kesho itashuka uwanjani kuminyana na Housing FC ya Njombe kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup utakaopigwa kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam katika mchezo huo wa hatua ya 64 bora. Sasa klabu ya Yanga itaingia uwanjani saa 1 kamili bila mastaa wake 7 wale waliokuwa kwenye vikosi vya timu za taifa ambao tayari timu zao zimeondolewa hatua ya makundi, ambao ni kutoka Taifa Stars na Zambia, pamoja na wawili ambao bado wapo kwenye michuano. Sasa nahodha wa timu hiyo huyu si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, Ibrahim Hamadi Bacca, Mudathiri Yahya na Kennedy Musonda ambao wamepewa mapumziko hadi Jumatano ndio watakwenda kambini, huku Aziz Ki na Djigui Diarra wakikosekana kutokana na kuendelea kubaki na timu zao Burkina Faso na Mali kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hiyo mikubwa Afrika. Sasa kwa mujibu wa kocha Gamondi ambaye timu yake inashikilia rekodi ya kutoa ubingwa huu mara 7 tangu mwaka 1967, amesema anatambua umuhimu wa mchezo huo ulio mbele yao, lakini anaamini wachezaji waliopo wanaweza kufanya mambo makubwa na kuivusha timu hiyo hatua inayofuata na wala hana wasiwasi. Sasa nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri niweze kunukulia kile ambacho yeye ameweza kukisema yeye mwenyewe kama kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans. Sasa nami nanukuu kama ifuatavyo, anasema kwamba wachezaji waliokuwa timu zao za taifa na wameaga mashindano wataungana wenzao Jumatano mara baada ya mapumziko ya muda mfupi. Nafahamu kuwa wamesafiri kwa umbali mrefu, wanatakiwa kupumzika kidogo. Kuhusu mchezo wa Jumanne, yani kesho, natambua umuhimu wake, lakini unaweza ukachezwa bila ya hao. Lakini aliendelea kusema kwamba Yanga ina wachezaji wengi bora, wanaifanya kazi kama inavyotakiwa, wala hakuna wasiwasi, alisema kocha huyo ambaye timu yake inashika nafasi ya pili kwenye ligi na pointi 30. Mwisho kumnukuu. Lakini akizungumza maandalizi yao kwa ujumla, alisema yanakwenda vizuri na wachezaji wapo katika hali nzuri ya ushindani. Sasa nikinukuu kile alichokisema, anasema kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na kila mchezaji yupo kwenye hali nzuri na ushindani. Naamini tutakuwa na mchezo mzuri Jumanne hii, ni baada ya maandalizi mazuri. Unajua sisi tulianza kujiandaa mapema, hivyo tupo tayari kwa ajili ya mechi hii muhimu. Alisema hayo kocha huyo raia wa Argentina aliyejiunga na klabu ya Young Africans akichukua mikoba ya kocha Nasreddine Nabi.
Sasa hata hivyo bwana, pamoja na klabu ya Young Africans kuwakosa mastaa hao 7, bado itakuwa na kikosi kizuri kwa kuwa mastaa kama Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Abutwalib Mshery, Yao Kouassi, Khalid Aucho, Clement Mzize na Joseph Guede wapo kambini wakijifua kwa ajili ya mchezo huo. Huku mechi nyingine za hatua hiyo, Mtibwa itacheza na Nyakangwe saa 10 kamili Jumatano, huku Simba Sports itavaana na Tembo, Kagera dhidi ya Dar City. Hii ndo habari ambayo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya Young Africans. Sasa kama ulikuwa ufahamu kinachoendelea ndani ya klabu hiyo, nasi tumeweza kufahamisha kinagaubaga kwa uzuri kabisa. Sasa ili usio unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hakikisha unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede. Asante na kwaheri.